Asifiwe. Bwana asifiwe. Vile wativyogomba beyuzi ni udhitakamanya tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kitu kidogo ambacho hata si nimetamka na vimekukwaza, niambie tu basi umefanya hivi, lakini hapa au umenikosea, na si imeisha. Na Mungu anaridhika na hivyo. Inachukua masaa mangapi hiyo ya kusema hapa umefanya hivi lakini umenikosea? Inachukua masaa mangapi? Sita dakika moja ni nyingi, na unaenda vizuri na unatembea katika mpango wa Mungu. Lakini sisi tunabebana. Bwana Yesu asifiwe. Tunabebana. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na mzigo na mtu mpaka haumsalimii. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na mzigo na mtu kwa sababu ya neno ambalo alilitamka mpaka imefika mahali tena umsalimii. Na ni neno tu dogo ambalo hata ulikuwa unaweza ukalimaliza, yani kwa kifupi, basi limekuwa mpaka mwaka unaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wanasande wameimba wakasema tukue na kuongezeka, tukue na kuongezeka imani. Sasa wale ambao wanakuwa na kuongezeka ni wale ambao wanatafuta amani na wanaifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale ambao wanatafuta amani na wanaifuatilia wakati wote. Hakikisha kwamba uko na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kwamba unatafuta amani na watu. Siwe hapa uko hapa kanisani, lakini kuna watu ibada ikiisha utawasalimia, na kuna watu utaki hata aguse mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute imani na tuifuatilie ya Mungu ili kwamba tukue. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukikua unasaidia mwingine pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu atasema huyu alipokuwa hajaokoka alikuwa yuko hivi, lakini saizi ameokoka yuko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ukikosewa mutateteshana, lakini siku hizi anakuona amekukosea, lakini wewe hata huna shughuli na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anajifundisha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nyumbani watu walikuwa akiwa mgonjwa, unasikia kuna tafutwa hapo kwa boma, ni nani mwenye yuko na nywele nyeupe? Huyo ndo anamroga. Bwana Yesu asifiwe. Nani yuko na nywele nyeupe? Huyo ndo anatafuta, ni mchawi tayari huyo, anamroga kwa sababu mtoto wa mtu pale ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wazee wazee wakaanza kuhamishwa wakapelekwa huko kwa sababu wanauliwa kwenye vijiji, maana watu wanaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unatamkia mwenzako namwambia wewe ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Akienda kukushtaki na ni ulimi wako ndio umesema wewe ni mchawi. Hivyo tu, wewe ni mchawi. Utaenda kufungwa miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kufungwa miaka mingapi? Maana ukiniambia ni mchawi ni sawa sawa na umeniua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniambia ni mchawi ni sawa na umeniua. Sasa utafungwa miaka mingapi? Ulimi. Ulimi wako. Tuutumie ulimi wetu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tutumie ndimi zetu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba tuenende katika ule mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba Mungu apendezwe na sisi, yale maneno ambayo yanatoka katika ndimi zetu yanamfanya kwamba Mungu awe karibu na sisi ama Mungu awe mbali nasi, vile ambavyo sisi wenyewe tunajitamkia ama tunatamkia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine hata hutamki, lakini viko huko ndani ya moyo wako pia. Hata hivyo Mungu anaviangalia, anaviona hata hivyo pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutafute ya kwamba tuishi kwa amani na watu wote. Bwana asifiwe. Tuishi kwa amani na watu wote. Na tutaishi kwa amani na watu wote kama utatumia ulimi wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako vizuri, mjulie hali hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ana shida unamuombea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na tunaendelea vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali hiyo sasa tutakuwa tunakuwa ile tukue na kuongezeka imani ya watoto wa Sunday school. Sasa tutakuwa tunaifanya inaendelea katika maisha yetu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati wote wapendwa, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie na tupe neema ya kwamba katika kila jambo lile ambalo nalifanya sikwazi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila neno lile ambalo nalitamka sikwazi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tuhakikisha kwamba wakati wote lile ambalo ninalitamka halitakwaza mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sio hapa kanisani, hata kule kwetu vijijini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wengine hawataki kuingia katika wokovu kwa sababu ya maneno yangu na maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawataki kuingia kanisani kwa sababu ya maneno yako na maneno vile ambavyo unawatamkia kule nje. Anasema basi kama wokovu ni wa Makesta, huko kanisani niende nikafanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amekuangalia kule akakuangalia maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Matamshi yako si mazuri. Mpaka akahitimisha tayari. Akasema mimi kama wokovu ni huu, nitakwenda kwa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wa kuokoka, hata hekima ya Mungu iwe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hekima ya Mungu iwe ndani yetu. Tuwe watu wa maneno machache wakati wote. Tusiwe watu wa kujibujibu wakati wote. Tuwe watu wa maneno machache. Sikia na kabla ujibu litafakari lile ambalo nalijibu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, lakini usiwe mwepesi wa kujibujibu. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimesema si kila jibu linainua mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila jibu linasaidia mtu kukua katika wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie wapendwa, ili ya kwamba tuweze kuzuia ndimi zetu na tutumie ndimi zetu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tutumie ndimi zetu vizuri kumhimidi Bwana, kutoa ushuhuda wa maana na wa kuinua mtu wakati wote, ushuhuda wa kujenga mtu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akitusaidia tukienenda hivyo, basi ili kanisa halitatosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakuwa tunaongezeka kweli kweli sasa. Sio ile ya kuimba ya kwamba tukue na kuongezeka imani ya kuimba tu kwa mdomo, lakini tutakuwa tunaongezeka kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu atakuwa anafurahishwa na maisha yetu, na Mungu atubariki.